Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Sikuja kwenye harambee, nilirudisha miguu nyumbani. Mnielewe vizuri, nilirudisha miguu nyumbani. Afisa elimu, nilirudisha miguu nyumbani. Mimi shule hii nina historia nayo kwa sababu zamani tulikuwa chekechea wanaitwa vidudu, lakini kule Arusha ukiita mdudu anajulikana, lakini sisi tuliitwa vidudu kwa sababu tulikuwa wadogo wadogo, hapa ndo tulikuwa tunacheza. Jambo ambalo sikuwa silisahau, mimi nilifundishwa na mwalimu wangu anaitwa Medad. Alikuwa tukifika darasani anatufundisha kumbe Kiingereza, mimi sijui kama anatufundisha nini. Tukisema tunasema "We are quite well, thank you sir." Tunakaa kwenye kiti. Sasa mimi nilikuwa sijui, nikajua ni wimbo. Baada ya kujua Kiingereza sasa nikajua maana yake. Lakini hiyo "we are quite well, thank you sir" nilijifunzia hapa. Na ndio maana nimerudisha miguu wapi? Nyumbani. Madarasa haya mnayoyaona, mwenyekiti mstaafu, unajua kuna kipindi nilitoa hapa, sijui ilikuwa milioni, eh? Zikaenda kununua simenti miaka hiyo, mapambano yakaendelea, vijana walijitoa wakaleta simenti, shughuli zikaendelea hapo. Lakini sikuishia hapo, nimeendelea kuja mara kadhaa na kuendelea kusupport shule hii. Sasa sijafa moyo, bado nipo na nipo nipo sana. Semeni nipo nipo sana.
Nipo nipo sana.
Sema Nyihita bado yupo yupo sana.
Nyihita bado yupo yupo sana.
Sasa niwape ushuhuda nyewe mlioko hapa. Mimi sifi leo wala kesho. Muondoke na hili. Sifi leo Nitaishi miaka 200 nikiwa kijana hivi hivi nilivyo.
wala kesho.
Nipigeni makofi. Kwa hiyo mpango wa kufa leo wala mpango wa kufa kesho mimi haupo. Nitaishi miaka mingapi?
200.
Nikiwa kama hivi unavyoniona.
kijana
Muelewe hilo. Na hiyo mlishike. Hiyo ni miaka ya ujana, bado ya uzee. Nitakuwa Mtanzania wa kwanza kuvunja rekodi. Mnipigie makofi. Ninapoambia Kyabunyonyi hii itakuwa Ulaya, mnielewe. Maana kuna kijana wa miaka 200 na sasa hivi sijafikia nusu yake, mwenyekiti. Na niwapongeze watu wa kata ya Kisumwa, ni wakarimu sana. Huyu mnayemuona ni mwalimu wangu kabisa, babangu, naomba usimame. Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini ni babangu. Zamani nilikuwa natoka hapa Kyabunyonyi naenda kusoma Kisumwa. Huyu baba ndiye alinifadhili kula. Nilikuwa naenda kwake, naweza kuingia jikoni nikapika na nikala, akiwa mwalimu wangu. Uzalendo huo naomba muuendeleze. Sasa hivi watu tumekuwa na roho sijui za namna gani, lakini angalieni, kutoka hapa naenda kusoma shule ya msingi Kisumwa. Kuna kipindi na walimu mlichukue hili magumu. Mimi mwaka 1999 nilikataa shule. Nilikataa nini?
Shule.
Nilikataa shule, lakini nilikataa shule kwa sababu ya msongo wa mawazo. Nilikuwa na kakaangu anasoma sekondari, yule kakaangu akagongwa gari akafa. Sasa huyu mamangu mnayemuona alikuwa analia sana. Sasa alipokuwa analia huyu mamangu, mimi sasa nikawa katika akili yangu nikasema acha nimfariji huyu mama, lakini hakujua kama mimi nipo kwake kwa ajili ya kumfariji. Huyu mama akawa anahangaika na huyu mtoto wake aende shule. Siku ya kwanza akanichukua akanipeleka mpaka kwa mwalimu mkuu, nikamwambia mwalimu mkuu, mimi shule siji. Na mimi nilisema kama yule mtoto, siji kwa viboko, kwa nini siji? Ile kauli mlioiona inatembea kwenye mitandao na mimi ilinikuta. Siku ya kwanza hiyo, siku ya pili tukakaa, zikaenda akanirudisha tena. Msimamo wangu nikamwambia mwalimu, iwe kwa viboko, iwe kwa nini, shule siji. Siku ya tatu alichonifanyia, acha nimpigie makofi mama oye. Mpigieni huyo mama makofi alichonifanyia. Akanichukua tukaenda tukafika pale barabarani kwenye kibao cha shule ya msingi Kisumwa. Alipofika pale akapanda gari akaenda Mwanza akaniacha. Yaani hapo mama alinipa funzo mpaka leo waka nalikumbuka. Sasa nikakaa pale wazee wangu.
Kwa sababu alivyokuwa analia, naona niwe karibu na yeye kumfariji. Wakati mwingine watoto hawa wanashindwa kwenda kuwajibika kwenye masuala ya masomo kutokana na mazingira. Mwalimu, ukimwona mtoto anakataa shule, fuatilia, kutakuwa na changamoto, mwasaidieni. Na mimi niliweza kukataa. Naomba mkae rafiki yangu, inawezekana mjala tangia asubuhi, lakini wanaweza kusimama wasimame. Waliochoka mimi nawaruhusu wakae. Kifanya sasa, nilichofanyaje? Nilienda kukata mkaa, nikanunua madaftari. Ilikuwa siku ya Jumatatu, nikaenda nikauza ule mkaa, nikachukua fedha, nikanunua mahitaji yote, nikafunga safari ya kwenda wapi? Kwenda shuleni. Walivyoniita walimu kunioji, nikamwambia walimu, nilikuwa tu na msongo wa mawazo, nyie mniache hata msinichape tu, mimi niendelee na masomo. Hawakuweza kunichapa viboko, wakaniruhusu nikaendelea na nini. Wapigieni walimu makofi. Hawa walimu wanafundishwa saikolojia na vitu vingine vya kuweza kusoma mtoto. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana walimu, lakini nimpongeze mama yangu kwa kuwa ulinipa funzo kubwa sana, japo wewe hukujua kama umenipa funzo. Uliondoka ukasema aka katoto hakanielewi, kumbe pale ndipo uliponifundisha. Kuna wakati wa kumfundisha mtoto kwa vitendo. Kuna jambo unaweza ukalifanya kwa mtoto likawa na manufaa makubwa sana. Ndugu zangu, katika swala la elimu nimeona mnavyopambana wana Kyabunyonyi, jamii yote mmepigana mpaka leo tunaona jengo hili limefika hapa. Mimi binafsi napiga saluti kwenu kwa kazi nzuri mliweza kuifanya, hongereni sana. Lakini naamini haya mnayafanya ni kwa sababu ya mahusiano mazuri na umoja mnaowaonyesha viongozi na nyinyi wenyewe mpaka hili linasapotiwa. Ilikuwa ni ndoto sisi kupata barabara, lakini naona sasa hivi barabara angalau imepanda, imefika hapo ilipofika. Mheshimiwa Diwani, nikupongeze kwa sababu naamini umetuwakilisha vizuri. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wengine wote, mwenyekiti wa kijiji, hongereni kwa kazi nzuri mliweza kuifanya. Leo Kyabunyonyi tunaona tuna barabara. Kwa sababu leo sio harambee, lakini kwa sababu mmenichomekea. Mmefanya nini? Na mheshimiwa diwani pamoja na kuchomekea ameonyesha nia. Hicho tu ndio kilichonipondea zaidi. Yaani nimekupenda bure. Yaani moyo wangu umejisikia raha, yaani nilitamani nikubebe nikusungushe lakini nikasema sasa hii suti uliyovaa isije ikaona sijakutendea vyema. Hongera sana. Ametoa laki ngapi? Ametoa madawati. Ameahidi 500,000 zingine ananitumia tarehe 24. Jamani, situmpe makofi. Sasa kwani mlioko hapa hakuna mwenye kuku? Hakuna mwenye mbuzi? Hakuna mwenye ng'ombe? Hakuna mwenye kondoo? Si wapo? Sasa kwa sababu haikuwa harambee, tusiache mheshimiwa diwani akakaa kama jinsi ambavyo imetokea yeye amefanya. Itakuwa ni nini? Sasa mimi nisiongee kwa vitendo. Mimi wakati nasafiri nakuja hapa nimekuja na bando tatu. Naomba vijana wenye nguvu waende pale wasogeze hizo bando tatu hapa ili tuone kuku zinazokuja hapa, mbuzi, ng'ombe na kila kitu. Vijana wenye nguvu wasogeze zile bati hapa zionekane. Vijana oye! Mwenyekiti wa shule ni nani? Mwenyekiti wa kamati ya shule yuko hapa? Yuko kwenye chakula. Wewe ndo kaimu mkuu wa shule? Uko hapa. Aisesogea hapa. Mimi pamoja na kuleta mabati haya, kabla sijasema chochote, nataka nione namna ambavyo mnanipenda. Nataka nione namna ambavyo mnafanya nini? Haya, wale wenye uwezo wa kuleta kuku, wanafunzi wangu nawapenda sana, mkae pale. Mimi naanzia chini sana. Wale wenye uwezo wa kuleta kuku naomba waje hapa. Mfuga mbuzi anamdharau mfuga kuku, na siku zote mfuga ng'ombe anamdharau mfuga nini? Na siku zote mwenye pikipiki anamdharau mwenye baisikeli, na siku zote mwenye gari anamdharau mwenye pikipiki. Jamani, sijui kama mnanielewa. Ni funzo kwamba hata kidogo kinaweza kututoa sehemu moja kwenda sehemu.
Tungepataje hizo 600,000 na kama tusingetoa hizo kuku? Tungepataje hizo 600,000 kama tusingetoa mbuzi? Ungemwambia mtu mmoja aweze kutoa hiyo 600,000 ingekuwa ni mtihani. Na wafundisha umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu. Niwapongeze sana mliotoa hizo kuku na mliotoa mbuzi. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
DJ naongezea kuku wawili hapo. DJ.
DJ ameongeza kuku wawili. Sasa tukubaliane. Hizo mbuzi najua sio deni. Ni lini tunazipokea hizo kuku na mbuzi hapa tukauze? Niambie tu. Leo. Jamani, kweli leo zitafika zote? Naomba hilo swala nimwachie mkuu wa shule na kamati yake, kabla hatujamaliza watuambie hivyo vitu wanavihitaji tuvifikisha hapa lini, ili tupange siku maalum. Ikiwezekana mimi niwepo nivipokee na tutengenezee utaratibu. Tumeelewana jamani? Sasa DJ wape wiki, wapita hapo wananipa tano za tano alafu anaenda kukaa. Kila mtu anagonga hapa tano alafu anaenda kukaa.